Mnatumia vigezo gani kutoa mikopo au bajaji?
Nashukuru kwa swali zuri.
Mm.
Vipo vigezo vingi ambavyo tunavitumia, lakini ni rahisi sana kwa watu ambao wanataka kujikwamua kutoka kwenye hali ya chini kwenda hali ya juu.
Mm.
Vipo vigezo ambavyo nitavihitaji kwa dereva bajaji au mmiliki yote ya bajaji anahitaji au mwananchi yote anahitaji kukopa mkopo wa bajaji.
Mm.
Sisi tutafanya kazi na benki ya CRDB, tunafanya kazi na benki ya NMB.
Ah, okay.
Ukija kwenye upande wa CRDB, kwanza nahitaji mtu awe na asilimia 15. Asilimia 15 ya mkopo.
Ah, okay. Da.
Ukitaka kuangalia bajaji inauzwa milioni 10,590,000.
Mm.
So nahitaji asilimia 15 za huo mkopo wake. Lakini jambo la pili, kwa sababu naamini anayetaka kukopa bajaji ni dereva, nahitaji leseni yake.
Mm. Ah, okay.
Lakini jambo la tatu, naamini anayetaka kukopa ni Mtanzania, nahitaji NIDA yake. Lakini nahitaji passport 6.
Ah, okay. Du.
Vitu kama hivyo vya muhimu sana.
Pasipoti 6. Bane. Bane si mchezo hii.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hizo mtu akikamilisha hivyo vyote anapewa bajaji yake.
Sio mchezo. Anapewa bajaji yake ndani ya siku 14 tu.
Siku 14 tu. Bane.
Mimi sina maneno mengi. Ndani ya siku 14 nimeshaachana naye mtu na mwacha yeye na marejesho.
Eh. Bane.
Na mkataba wetu upo mkataba wa mwaka mmoja, upo mkataba wa miaka miwili, upo mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ni yeye mteja anachagua anataka mkopo uende muda gani.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa hapa bwana, inawezekana kuna changamoto ambazo huwa mnazipata wakati wa kutoa hizo bajaji. Changamoto zipi labda?
Changamoto zipo nyingi. Kwa mfano unakuta kijana anahitaji mkopo na ni ana shauku ya kufanikiwa, lakini pia yeye, mimi kwa sababu ndio mwenyekiti wake namjua ni kijana mzuri, lakini hana asilimia 15 ya hiyo fedha.
Mm. Mm. Ah, okay.
Lakini pia unakutana na dereva pia ni mzuri, lakini hana kitambulisho. Lakini unahitaji unakuta mmiliki mwingine hana leseni.
Mm.
Sasa kwenye mkopo wetu sisi hivyo vitu ni very important, lazima mtu awe navyo.
Ah, okay.
Mimi unajua makubaliano ya sisi na watu wa, kama walivyouliza swali, watu wa HIS, yalikuwa ni makubaliano ambayo yanahitaji sana hekima kwa ajili ya kuhakikisha kila aliyopo Iringa anafanya kazi kwa kufuata utaratibu, ila kila chombo ambacho kinasafirisha abiria watu wapate riziki.
Mm. Ah, okay. Ah.
Mimi najisikia vibaya, lakini niseme kujisikia kwangu vibaya, lakini pia kunaendana na muda.
Mm.
Yaani mimi kama mwanadamu wa kawaida najisikia vibaya.
Mm.
Lakini pia wakati DJ Nasi, wewe mwenyewe unajua DJ Nasi wa 2019 sio wa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia biashara yetu kwa sababu imepokelewa vizuri na watu wa Iringa inasababisha vijana wangu kuendelea kukatisha ruti.
Ah, okay. Yes. Bana sawa, mnatumia vigezo gani kuwasajili wanachama wapya?
Vipo vigezo vingi. Cha kwanza tunamsajili mwanachama mpya ambaye ana leseni.
Mm.
Kigezo cha kwanza mimi kukutambua kwamba wewe ni dereva ni leseni na pamoja na cheti ambacho kimetoka kwenye chuo chochote kinachotoa mafunzo ya mtu kujua kudrive.
Mm. Ah, okay.
Ndio kigezo namba 1. Lakini kigezo cha pili tunahakikisha mtu anakuwa amevuka miaka 18. Lakini kigezo cha tatu tunahakikisha mtu ambaye ana nidhamu sana. Yaani lazima tumpe mtu mchujo awe na nidhamu, kwa sababu tunaamini huku sisi ni kazi.
Mm.
Kwa kazi hatuwezi kuwa na watu ambao wanafanya vitu kana kwamba hiyo sio kazi kwao.
Ah, okay.
Vipo vigezo vingi, lakini kwa uchache ni hivyo.
Oh, yeah. Bana sawa. Mshikaji ananiambia bana, mimi na shida ya mkopo wa pikipiki na nipo Mafinga. Je, inawezekana au mna support upande huo tu?
Mikopo yangu yote natoa kwenye mkoa wa Iringa, ndani ya mkoa wa Iringa.
Ah.
Kwa hiyo mtu anahitaji pikipiki karibu, anahitaji bajaji karibu, anahitaji guta karibu.
Ah.
Lakini kuna mtu pikipiki yake ilipata ajali, injini ikapata shida, nakopesha pia injini.
Ah. Mm.
Lakini kuna mtu guta lake labda linunua alafu likapaki limekufa injini, aje ofisini kwetu tunakopesha pia injini.
Ah, okay. Mm.
Lakini kuna mtu pia bajaji yake sasa hivi inamsumbua sana, kila siku anashinda kwa fundi, anahitaji abadilishe injini, sisi tunatoa.
Ba, okay. Mm. Ba, okay.
Sisi Umoja wa Bajaji Iringa ni watu tunaoamini kwamba serikali ni watu ambao wako nyuma yetu.
Mm.
Cha kwanza mimi mwenyekiti pamoja na viongozi wangu wote wa bajaji Iringa tunashirikiana vizuri na vyombo vya dola.
Mm.
Niseme serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, polisi, halmashauri, wote tunafanya kazi pamoja. Na kama kuna jambo linakuwa halipo sawa, Ni watu ambao tunapenda kukutana kwenye meza moja na kujadili na kuhakikisha mambo yanaendelea kuwa vizuri. Ni kwa manufaa ya mji wetu wa Iringa, lakini pia ni manufaa ya mji wetu, ya mkoa wetu wa Iringa. Yeah.
Okay.
Wakumbushe vijana wote wa Iringa wale ambao wamesomea mambo ya driving.
Yeah.
Wakati ni sasa. Pikipiki sasa hivi tunagawa kwa mikopo nafuu, lakini bajaji tunagawa kwa mikopo nafuu. Sisi kama viongozi tumeamua vijana wetu wenye matumaini na watafutaji waje katika ofisi zetu za Umoja wa Bajaji wapate mikopo nafuu ili wajikwamue kutoka chini kwenda juu. Lakini jambo la pili ni waombe vijana wangu wote wanaofanya kazi ya udereva kuendesha bajaji mkoa wa Iringa watii sheria bila shuruti. Cha kwanza namaanisha kwamba wajali maisha yao kwenye vyombo vyao, lakini wajali abiria waliotupokea vizuri.
Okay.
Natamani wote watii sheria bila shuruti.
Shuruti.
Tuwaheshimu wasimamizi wa sheria za usalama barabarani mkoa wa Iringa.
Okay.